Wanji, mkurugenzi mtendaji wa hospitali yetu ya rufaa ya kanda Mbeya. Ningependa kutumia nafasi hii kuwakaribisha watumishi, wananchi na wanambeya wote tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka huu 2024, ambayo ni siku ya Jumamosi, kwenye siku yetu ya Bonanza au siku ambayo ni tamasha la michezo, lakini pamoja na wananchi na watu wa taasisi mbalimbali, lengo ikiwa ni kufanya michezo, lakini pia kukaa pamoja kama familia na kuitambulisha tena na tena hospitali yetu kwa wananchi na wao kuwafanya waone ni hospitali ya kwao. Lakini pia tutakuwa na michezo mbalimbali, lengo ikiwa kuhamasisha wananchi juu ya umuhimu wa michezo, kwa sababu wote tunafahamu michezo ni afya na wananchi wanatakiwa kutambua afya ndio mtaji wao namba moja. Kwa kutakuwa na michezo mbalimbali, michezo ya watoto, michezo ya watu wazima, kwa maana ya mpira wa miguu, mpira wa pete na michezo mingine tunayoifahamu, ikiwa lengo ni kuimarisha mahusiano, lakini pia kutengeneza utamaduni huu wa watu kupenda michezo, ikiwa ni sehemu pia ya kupambana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwa nini tunafanya mwezi Novemba? Kila mwaka tumekuwa tukifanya mwezi Novemba kwa sababu pia hii ni wiki ya kuadhimisha kupambana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Tunapenda kuwahamasisha wananchi kushiriki kwa sababu magonjwa yasiyo ya kuambukiza kwa sasa ndio yanayoongoza kuchukua maisha ya watu wengi sana. Watu nasikia amepata shida ya ugonjwa wa moyo, figo, sukari na mambo mengine mengi, pamoja na kupooza kwa maana ya stroke, lakini yote ni kwa sababu hatufanyi mazoezi. Lakini pili, tutakuwa na zoezi la wananchi kufanya vipimo, yani kupimwa afya zao bure pasipo malipo. Kwa hiyo tutawachunguza watu mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na shinikizo la damu, sukari, tezi dume, lakini tutaangalia matatizo ya macho. Lengo pia ni kuhamasisha jamii kuwa na utamaduni wa kuchunguza afya zao. Lengo waweze kugundua kama kuna tatizo liweze kugundulika mapema, ambapo mara nyingi uzoefu umetuonyesha kwamba matatizo yakigundulika mapema ni rahisi sasa kwa wataalamu wetu kutoa matibabu na yakafanikiwa kwa ubora zaidi. Kwa hiyo tunafanya hivyo na tunawakaribisha wananchi wote waone hospitali ni ya kwao, lakini pia waone siku hiyo ni siku muhimu kwao kufurahi pamoja katika michezo, lakini pia kuchunguza afya. Lakini pia tutakuwa na kitengo cha ukusanyaji wa damu. Kwa hiyo kwa wale ambao watakuwa tayari, tutapenda waje watuchangie damu, kwa sababu damu inahitajika sana katika hospitali zetu, na damu bahati mbaya hakuna kiwanda kinachotengeneza damu. Kwa hiyo damu inatoka kwenye miili ya binadamu. Kwa hiyo tunaomba watu wengi wajitokeze, tuungane wana Mbeya, tufurahi pamoja na watu wa mikoa jirani, kwa sababu hii ni hospitali ya kanda, na kwa hiyo wote wana haki ya kuja kushiriki na kufurahi pamoja na sisi wote. Faida kubwa ambayo tumekuwa tukipata, kwa sababu sio mara ya kwanza, moja, mahusiano kati yetu sisi wenyewe watumishi, kwa sababu hii hospitali ina watumishi zaidi ya 1200. Kwa hiyo kwenye michezo sisi wenyewe tunapata nafasi ya kukutana, kwa mfano watu wa huko hospitali kuu na kule Meta na kadhalika. Lakini pia inatupa nafasi ya kushirikiana na kufahamiana na wananchi ambao ndio wateja wetu, kutoka kwenye jamii, kutoka kwenye taasisi mbalimbali, ambayo imeimarisha sasa mahusiano hata inapofika kwenye swala la matibabu, kwamba mtu akifanya mchezo, yaani akacheza kule na daktari au muuguzi, kesho akija kutibiwa haji kwa hofu kama ilivyokuwa kule zamani. Anaona amekuja kwa rafiki yake, amekuja kwa ndugu yake. Kwa hiyo inaimarisha mahusiano. Lakini pia tumeona hamasa kwa jamii inayotuzunguka kwenye masuala ya mazoezi. Kwa mfano, kuna hizi mbio za pole, jogging, watu wamekuwa sasa wanafanya sana. Tunaamini ni matokeo ya elimu ambayo tumeendelea kuitoa na hamasa. Kwa hiyo tunaamini faida zingine zinaonekana moja kwa moja, zingine zinaweza zisionekane moja kwa moja, lakini zipo nyingi ambazo sasa mwisho wa siku hawa wananchi wakifanya mazoezi wanaisaidia serikali yao, kwa sababu serikali inatumia gharama kubwa sana kwenye matibabu ya magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza. Sasa watu wakiwa na afya njema, maana yake matibabu gharama itapungua, kwa maana hatutakuwa na watu wengi wa kuwahudumia kwa gharama kubwa, lakini zaidi sana tutaongeza ile nguvu kazi na uzalishaji miongoni mwa watu wetu, kwa sababu watakuwa na afya nzuri na kwa hiyo wataweza kujifanyia shughuli zao za kujiongezea kipato.
na kujenga uchumi wa nchi yetu.
Majina naitwa Joyce Robert Komba, ni katibu wa kamati ya maandalizi ya Bonanza la Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya. Maandalizi ya bonanza hili kwa hatua tuliofikia mpaka sasa tumefikia kama 90%. Tumebakiwa kama na 10% tu kwa siku hizi mbili ambazo zimebaki, na hapo ni vitu vidogo vidogo. Bonanza letu kama alivyotangulia kusema mkurugenzi ni kwamba linashirikisha michezo mbalimbali, lakini ikiwemo pia kupima afya bure. Lakini michezo hiyo pia inahusisha watu wa jinsia zote na watu wa rika zote. Tutakuwa na michezo ya watoto, lakini pia tutakuwa na michezo ya watu wazima, lakini pia tutakuwa na michezo ya wazee. Bonanza letu huwa linahusisha pia taasisi za kiserikali na zile ambazo zisizo za kiserikali, ikiwemo ni pamoja na kujenga mahusiano baina yetu na taasisi nyingine, lakini vile vile tunahusisha jamii ambayo pia inatusaidia kuweza kuwaleta karibu, kwa sababu hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya kama tunavyofahamu inahudumia mikoa ya nyanda za juu kusini. Kwa hiyo wateja wetu sisi ni wananchi wanaotoka mikoa ya nyanda za juu kusini, ambao sasa kwa kufanya bonanza hili inawarahisishia wao kuona huduma gani zinazopatikana kwenye hospitali yetu, lakini vile vile wanaweza kuona urahisi wa kuweza kuwafikia watu wa huduma za afya. Katika bonanza hili tutakuwa na burudani mbalimbali, ikiwemo tutakuwa na michezo, mpira wa miguu, mpira wa pete, mpira wa kikapu, mpira wa wavu, lakini tutakuwa na mchezo wa kuvuta kamba wanaume kwa wanawake, lakini tutakuwa na kukimbiza kuku wazee kuanzia miaka 60 na kuendelea, lakini vile vile tutakuwa na michezo mbalimbali ya ubunifu. Lakini sambamba na hayo pia tutakuwa na mchekeshaji ambaye kama wengi tunavyomfahamu anafahamika kwa jina la Brother K au Mr. Mobimba, wengi wanamfahamu kutoka Mwanza. Lakini vile vile pia tutakuwa na burudani nyingi kutoka ndani ya mkoa wa Mbeya. Tunajua mkoa wetu pia una vipaji vingi, kwa hiyo watu wengi watakuja pale kuonyesha vipaji vyao ili tuweze pia kuibua. Hiyo itasaidia pia kwa wale ambao walikuwa hawafahamiki, watafahamika na vipaji vyao vitaibuka kutoka pale.